Yanakuachilia kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana zikufunike. Nguvu za Bwana zikufunike. Nguvu za Bwana zikufunike. Nguvu za Bwana zikufunike. Ninakuombea nguvu za Mungu zikufunike. Roho wa Bwana akapate kuwa juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kinachokuumiza na kukutesa kiachilie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, upokee uzima. Tapika ulicholishwa, tapika ulicholishwa. Pale kuna mtu unatapika ulicholishwa. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko kazini. Unatapishwa ulicholishwa, kila ulicholishwa kwa jina la Yesu. Tapika kila ulicholishwa, tapika kila ulicholishwa. Vyakula vya kichawi, vyakula vya kichawi, vyakula vya kiroho, vya kikabila, vyakula vya kimila vitoke ndani yako kwa jina la Yesu. Hebu mshukuru Roho Mtakatifu, shukuru Roho Mtakatifu. Mpaka pale unapotusikiliza, achilia neno la shukrani, na nguvu za Mungu zinaendelea kupita kwenye maisha yako. Endelea kushukuru. Unaweza ukashukuru kwa kunena kwa lugha, endelea kushukuru. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Mungu. Unavyoendelea kumshukuru Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu zinaendelea kushuka. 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 Oh, oh, yes. Oh, ujae nguvu, ujae nguvu. Nene kwa lugha kwa jina la Yesu. Nene kwa lugha, ujae nguvu, ujazwe nguvu, ujazwe nguvu, ujazwe nguvu. Rabakushaka risakatarabako kara rimandarabako shaka karabashaka rabasiki rimando ora basanda rabakora bashaka kia manda rabakora basiki. Kila ulicholishwa, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye kinywa chako. Mahali palipo na damu ya Yesu kuna nguvu za Roho Mtakatifu. Ninakutapesha kwa jina la Yesu. Haya, naachilia kichefuchefu, kila vitu vya kichawi ulivyolishwa sasa ninakutapisha, si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni katika Roho. Ninavikamata kwa Roho Mtakatifu. Tapeka huo uchawi, kila agano lililoingizwa ndani yako, agano haya nakutapisha, agano la kichawi nakutapisha, nakutapisha, nakutapisha. Tapika vyote kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa Vyakula vya kichawi vyote vitapike. Hizo nyama za kichawi, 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 damu za kichawi, hilo agano linavunjika kwa nguvu za Roho Mtakatifu, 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 kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Haya, vyote vitoke, vyote vitoke, vyote ulivyolishwa. Na achilia damu ya Yesu kwenye kinywa chako, kwenye tumbo lako, hivyo vilivyosalia, hivyo vilivyosalia, hivyo vilivyosalia. Pepo umekizuia hapo, umesema havitoki. Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, haya vinaondoka, vinaondoka. Tapika, tapika na kutapesha kwa jina la Yesu. Haya, tapika vyote, tapika vyote, tapika vyote, tapika vyote, tapika vyote, tapika wa uchawi, tapika wa uchawi, tapika wa uchawi, tapika wa uchawi, tapika kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inasafisha tumbo, inasafisha tumbo, inatakasa tumbo, inasafisha kwa jina la Yesu, inatakasa kwa jina la Yesu, inasafisha kwa jina la Yesu, inasafisha damu ya Yesu. Kila uchawi uliolishwa, piga kelele uondoke. Haya, toka ndani kwa jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko hapa. Kila nira ivunjwe, kila nira ivunjwe, kila nira ivunjike, nira zivunjwe, nira zivunjwe kwa jina la Yesu. Uwe huru. Jesus. Unaweza ukarudi kuketi katika uwepo wa Bwana. Nguvu za Mungu ziko bado mahali hapa. Usingetegemea ukae kimya, endelea kumshukuru Mungu. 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 Nguvu za Mungu bado ziko mahali hapa. Nguvu za